Mwanamuziki Rayvanny kwa upande wake ameamua kujiweka level za mwanamuziki kutoka Marekani ambaye anafahamika kama Rihanna, na headline kubwa ni kuhusiana na performance kubwa kabisa ambayo alifanya mwanamuziki Rihanna kule India kwenye harusi ya mtoto wa tajiri mmoja hivi duniani ambaye anafahamika kama Anant Ambani. We all know that, lakini this time round imekuwa ni zamu ya mwanamuziki kutoka TFF Bongo kuipeperusha pia bendera ya Tanzania kule India ambaye anafahamika kama Rayvanny. Na Rayvanny kujilinganisha kwake na Rihanna ni kuambia kwamba yeye anasema kwamba performance aliyokwenda kuifanya kwenye harusi hii ambayo unaitazama hapa si performance ya harusi kama ambavyo tumezoea, ni performance ya wedding, na tunafahamu kwamba namna gani ambavyo wedding zinakuwa maandalizi yake yanavyokuwa ni zaidi hata ya tamasha la muziki. Ndio kitu ambacho kimetokea kwenye show ya Rayvanny ambayo amefanya. Yes, ukitazama pia location namna ambavyo watu walikuwa na vibe, gharama pia ukumbi uliopo, watu waliohudhuria pale, unaona pia ni harusi fulani hivi ambayo ipo classic zaidi, au wenyewe pia wanaita wedding kwa sababu tayari imevuka, ipo kwenye level fulani hivi nyingine kama ambavyo sasa this time round pia imekuwa ni zamu ya Rayvanny, na kwenye clip ambayo mwenyewe Instagram alikuwa akizungumza kuelekea kwenye hiyo show, Rayvanny pia alikuwa anakuambia kwamba najua mnafahamu kwamba wakali wa hizi kazi ni kina nani, so we all know kwamba tunafahamu Rihanna, lakini this time round pia imekuwa kwa mwanamuziki huyo ambaye anafahamika kama Rayvanny. So big shout out kubwa sana ziende kwa Rayvanny, lakini ni moja ya performance kubwa kwa namna ambavyo tumeona short clip kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, kwenye page yake pia Instagram, na magana ambavyo watu pia walikuwa na vibe wakati Rayvanny alikuwa akiperform on stage, lakini pia baada ya kushuka kwenye stage na kwenda kwa mtu mmoja mmoja. So Mama Tetema au Tetema ni moja ya joint ambayo imekwenda viral zaidi kwenye muziki wa Rayvanny. Ni aina ya ngoma ambayo ina maadhi pia India, that's why pia ni moja ya ngoma ambayo aliperform na mashabiki au watu ambao walihudhuria kwenye harusi ile waalikwa waliweza pia kuvibe na hiyo ngoma, lakini pia bila kusahau moja ya ngoma kubwa ambayo Rayvanny pia aliwahi kuifanya ya mshikaji mmoja ambaye anafahamika kama King. Huyu ni jamaa ambaye anatoka kule India, ambaye by the way aliwahi kutengeneza moja ya joint kubwa sana ambayo ni Ma Mary Jane, ambayo Rayvanny pia mwaka jana kama utakumbuka pia aliweza kutoa version ya hii ngoma. So kwenye hizi clips hivyo unamsikia kwamba Rayvanny pia na magana ambavyo alikuwa akiperform hiyo ngoma ya huyo jamaa kutoka India. Big shout out sana kubwa ziende kwa mwanamuziki huyo ambaye anafahamika kama Rayvanny. So hizi ni baadhi ya clip, na kabla sijaondoka pia nikumbushe pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ni ER Tanzania, lakini pia unaweza kulike, kushare, kucomment, lakini pia on Instagram ni ER Tanzania, tu follow hapo kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali za burudani kutoka ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania. So usahau pia kufuatilia your favorite TV show ER kupitia channel 10 Plus Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 na nusu jioni mpaka saa 1 kamili za jioni.